Hebu tuje kwenye mambo ya fedha. Pesa, ila yeye anakuwa anajua, mke wangu anajua mimi sina pesa. Kwa hiyo hata mke anapoomba pesa anakuwa mkali, anajihami, kwa sababu lile neno la kuomba pesa ya kununua nguo za watoto hizo za sikukuu, mume lile jambo analitafakari tofauti. Anapoombwa pesa kununua chakula, mume analitafakari tofauti. Anaweza akalichukua kwamba mke anasema kama wewe ni mwanaume kweli, hebu nunua sasa chakula. Wakati mke amesema tu chakula hamna, tunaomba hela. Lakini hilo hilo neno linakuwa kama tusi kwamba kama wewe ni mwanaume kweli, basi hebu lete hela tununue chakula. Anaweza akaanza kufoka hapo na ukawa ni ugomvi mkali sana, kisa tu ameombwa pesa na pesa hana, na namna ya kujieleza kwamba pesa hana, anaweza akatumia ukali kwamba tunadharauliana hapa nyumbani. Kama ni kuondoka basi niondoke. Kwa hiyo inaweza ikawa shida kubwa sana juu ya tafakari ya pesa. Pesa ni muhimu kwa ndoa, pesa inafaa kwa ndoa, pesa inaleta akili katikati ya kichwa cha mwanaume, hata katikati ya kichwa cha mwanamke. Pesa inaleta heshima. Wala hata mwanamke hujisikia anadharaulika pale anapokuwa anajiona hana pesa, ile pesa sio mali yake. Na pengine kama imekosekana hekima ya kuongea kwa mwanaume, akatumia maneno magumu kwa mwanamke juu ya hali yake, kwamba kuna maneno hayo wanasema, si unajaza choo, si ufanyi chochote, si unisaidii, si. Kwa hiyo haya maneno yanaweza kupelekea kwamba mwanamke akatamani kuondoka, kwa sababu anasema kama sikusaidii chochote, kama mimi sifanyi chochote, kama mimi sichangii chochote, basi niondoke. Lakini je, sichangii chochote, mbona napika chakula? Hiyo sio kazi. Sichangii chochote, mbona nafua nguo? Je, hiyo sio mchango? Sichangii chochote, mbona naitunza hii familia? Mtoto akiwa anatoka shuleni, nampokea, namwogesha, nafanya, sifanyi chochote. Utagundua kwamba ni maneno ambayo tunajijengea tu kwamba mke hafanyi chochote, lakini ukweli mume anapokuwa kazini, kwa wale ambao wanawake ni home wife, wanawake wa nyumbani, sio kuwepo pale nyumbani kana kwamba hafanyi chochote, anafanya chochote, ni mgawanyo. Mume anapokuwa kazini, mke anakuwa nyumbani. Kwa hiyo kule nyumbani kinachofanyika ni matunzo ya ile familia, ya kutunza nyumba, ya kufanya mambo yaende, ya chakula, ya maji, vitu mbalimbali, usafi. Kwa hiyo utakuta familia inakuwa salama na nyumba iko salama kwa sababu mke anafanya chochote pale nyumbani. Kwa hiyo anapokuwa anajihisi hana pengine pesa, na yeye anaweza akajisikia duni sana, akatamani hata kuondoka. Na anapoweza kuwa anapewa pesa, anakuwa anasikia kama anasimangwa kwamba huwa pesa tunatafuta, chukua sasa wewe usiyetafuta. Kwa hiyo inakuwa ni masimango ambayo kila anapoongea mwanaume kuhusu pesa, mwanamke atakuwa anasikia kama anasimangwa. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana ndani ya familia au ndani ya ndoa, kwa mwanaume na kwa mwanamke pia. Kuna familia ambazo unakuta zimeamua kwamba mke wangu wewe usifanye chochote, wewe ukae tu nyumbani, mimi nitakuwa naleta pesa nyumbani. Kwa hiyo wewe utakuwa unatunza tu familia, wanapatana hivyo. Kwa hiyo unaweza kwenda vizuri na ile pesa ikawa mwanamke anaitumia kwa amani tu, lakini mara nyingi sana inaweza ikawa shida kama pale ambapo hakuna mapatano sawasawa kuhusu pesa za ndoa hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.